Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mzee wa kukera Benard Morrison. Siku ya leo hukumu yake kutoka katika mahakama ya usuluhishi ya michezo kule CAS imeweza kutoka. E bwana, unavyoambiwa mchezaji Benard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake uliweza kusumbua sana, kwa sababu ukiangalia aliweza kutoka katika klabu ya soka ya Yanga, na Yanga alicheza tu katika nusu msimu na aliweza kuonyesha kiwango safi sana, na Simba wakaweza kuvutiwa mnamo katika dirisha kubwa la usajili mwaka 2020 2021 mwezi wa 8 aliweza kutangazwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga kwa upande wao waliona kwamba wameonewa na kudai kwamba mchezaji Benard Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili kabla ya kwenda kujiunga na Simba Sports Club, na ndipo Yanga walipopeleka mashtaka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na TFF waliweza kupitia mikataba ya Morrison pamoja na mkataba wa Yanga na kuona kwamba mchezaji huyo ni huru, basi Simba wakaweza kumtangaza kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kumtangaza Benard Morrison kama mchezaji wao, basi Yanga wakakimbilia moja kwa moja FIFA, wakaenda kushtaki na FIFA wakaitupa kesi hiyo CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi ya michezo duniani, ambapo kirefu chake ni The Court of Arbitration for Sports, wakimaanisha kwamba CAS kukiwa na matatizo yote yale, mtu kazulumiwa, kaonewa katika masuala ya sports hususan mpira wa miguu, basi CAS wao ndio wanaotoa ufumbuzi. Sasa siku ya leo CAS wameweza kutoa majibu kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili mchezaji Benard Morrison pamoja na klabu ya soka ya Yanga. Majibu ni kama ifuatavyo. Mchezaji Benard Morrison ama wakili msomi ameweza kushinda kesi hiyo, na kesi hiyo kwamba CAS wameweza kuifuta kesi na kwamba Morrison hakuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga, kwa maana kwamba Benard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS imetupilia mbali rufaa iliyokatwa na klabu ya Yanga dhidi ya winga machachari kutokea katika nchi ya Ghana na kwa Simba Sports Club kwa sasa Benard Morrison. Kutokana na maamuzi hayo, basi CAS wameamuru kwamba winga huyo kutoka Ghana anabaki kuwa mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana wakili msomi Benard Morrison ameweza kuwapiga Yanga na kitu kizito kichwani, kwa maana kwamba Benard Morrison amebakia kuwa mchezaji huru na kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Tujikumbushe kidogo kwa kile ambacho aliweza kukisema mchambuzi wa soka nchini Tanzania Osman Zakazi. Osman Zakazi aliweza kuzungumzia swala moja la ITMS. Hii ni moja ya system ambayo inatumika katika swala la kuwasajili wachezaji. Wakati Morrison anasaini mkataba, basi jina lake lilikuwa bado halijawekwa katika ITMS. Hii ni system katika swala la kusaini mikataba, ndiyo maana mchezaji huyu Simba waliweza kwenda kuliupdate jina lake na likakubali. Kwa hiyo Yanga huenda walimpa mkataba, lakini katika system walikuwa bado hawajaliupdate jina lake. Na mkataba wa Morrison na Yanga wa mara ya kwanza ambao aliusaini ulikuwa ni wa miezi 6 ambao uliweza kuupdateiwa katika system. Na pale tu Morrison alipomaliza ule mkataba, Simba ndivyo waweza kupata uwezo wa kwenda kuupdate data zake. Kwa hiyo jina likasoma Benard Morrison ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa Yanga wameweza kupigwa na kitu kizito kichwani. Ndio hivyo Benard Morrison, wakili msomi, ameweza kushinda kesi dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Kuanzia leo, kuanzia muda huu tunavyoongea, basi swala la kesi ya Benard Morrison pamoja na Yanga limekwisha siku ya leo, na mahakama usuluhishi CAS imeweza kutoa majibu na kusema kwamba kesi hiyo haitambuliki. Morrison ni mchezaji huru na hakuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Bwana, hebu dondosha maoni yako kama ni mshambuliaji, kama ni mshabiki wa Yanga, tuambie kwa upande wako matokeo umeyapokea vipi? Kama ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako umepokelea vipi swala hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.